Comedian upande huu wa comedy industry ya comedy international kama walivyokuwa watu wa Bongo Flava?
Ni kitu chingine hicho ambacho pia Mungu pia akijaribu kutusaidia tena kwa upande huo, tunaweza tukaenda mbali sana, lakini kila mtu hawezi kuwaza hapa Bongo. Kwa hiyo nataka tutoboe mbali, tuite katika maawati za nje Afrika za nini na nini. Kwa hiyo nahisi itakuja kutokea kama ilivyotokea sasa hivi watu tunavyokuwa na uhitaji mwingi sana wa comedy.
Kwa hiyo kila nyumba sasa hivi imekuwa na comedy kama upande wa muziki sasa hivi. Yaani sasa hivi shoti maisha yamekuwa ni kuchekeshana, maisha yaende.
Na watu kuchekeshana tu, yani kila mtu kituko. Yeah.
Nani ni comedy wako pendwa kati ya wale mabrothers ambao wamepita?
My brothers, comedian wangu pendwa wamepita wapo, ila
Wale mabrother generation yao ambayo imewa inspired nyinyi ambao leo tunawaona.
ni Lingo sana sana.
Kwa nini Lingo?
Ni brother ambaye yani kumfuatilia, yani kufuatilia familia yangu, umeona mimi pia nimeingia kumfuatilia nikaona kabisa kweli familia ilikuwa na enjoy sana. Kwa hiyo hata yeye pia alikuwa anani inspire kwa lugha zake, ile ucheshi wake, zile matendo yake, umeona. Kiukweli nampenda na namkubali sana toka enzi hizo mpaka sasa hivi.
Na mnakuwaga mna tabia na nyinyi watu wa comedy kupiga makorabu.
Yeah. Kawaida.
Sasa kwa nini upigi collab na Lingo? Kati ni mtu ambaye ushachapa naye sana?
Nimepiga sana, sana sana, lakini ni kwa sababu ya kwenye matangazo, kama matangazo.
Wewe na yeye tu ukiachana na matangazo.
Kwa sababu anakuwaga mbali sana. Kumvuta lazima pia tupate nauli, tupate nini. Mimi siwezi kumleta legend eti sehemu hadi na kila kitu chake, labda nimfuate mimi. Kwa hiyo inachukua ni muda sana, kwa sababu mimi sizoeana naye kiasi hicho. Ni brother namheshimu sana, kwa sababu tukutane tu katika kazi basi.
Hivi unaikumbuka siku ambayo ya mara yako ya kwanza, naamini ulikuwa katika muda ambao unajiandaa na kuandaa matukio ya comedy. Naamini kuna siku ulishuti tukio na hilo tukio ulilolishuti ukaona, "Hey, mbona kama limetembea hili tukio." Unaikumbuka tukio gani?
Tukio like
Yeah, I mean clip gani ambayo ulichapa ukaona, "Hey, hii mwanangu." Unajua kila mtu ana staili yake. Let's say wasanii wa kuimba. Mtu anaachia audio yake katika mangoma yake yote, lakini kuna audio fulani mtu aliitia akakuta raia kama amemuelewa hivi, numbers zimekuwa na nini. Wewe unakumbuka kichekesho chako gani ambacho kilikufanya mwenyewe ukaona, he, hiki kama kimetembea cha mwanzo?
Kwa babu mwenye nyumba ilikuwa. Babu mwenye nyumba ile ilikuwa tangazo ile. Alafu ilikuwa silipendi sana ile tangazo kutokana na sehemu tuliofanya pale, ilikuwa nimekerwa kerwa na nini, nishamaliza hela. Cameraman sikumlipa, kwa nikamwambia tangazo hilo hilo la kifupi, maana kilikuwa kipana kama sekunde 20 hivi. Kama kiposti iko huku bwana, mimi nitakulipa hela yako. So alivyokiposti kikaondoka sana kile kipande. Ili sikuamini kama kitaondoka. Yes, na nikaona oya, na ikabasi. Na mpaka leo ipo katika kichwa cha watu.
Okay. Unahisi wewe katika kufuatilia kwako watu wanampendea nini Black? Yaani wanakupendea nini wewe ukifuatilia? Yaani wewe mwenyewe ukijifuatilia unaona, mimi inawezekana watu wana feel hichi kwenye uigizaji wangu.
Sijuagi, lakini sana sana wanapenda sana lafuzi ambayo naitumia. Sometimes mtu awaga akiniangaliaga anahisi yani mimi ni Mnyamwezi ambaye da all the time mimi sinaga akili yani. Lafuzi, matendo yangu, kutembea kwangu, aina ya kubadilisha mavazi katika content. Yani naonekana tu yani siko sawa. Yani mtu anaweza huyu hawezi kuwa sawa. Yeah.
Na kuna siri gani kati ya watu ambao wanafanya comedy na swala la elimu? Wengi nimewafuatilia, unakuta mtu anakuambia amesoma, mwingine ameachana na ualimu, mwingine yani ana degree, mwingine yani hivyo, lakini anaenda kutobolea kwenye swala la kuchekesha. So unanielewa vizuri, maisha yanabadilika hapa. Unahisi ni kwa nini hao watu wengi wamekuwa kwenye huo upande wa elimu, sio nini, afu anakuja kwenye comedy?
Comedy ni sio, tunaweza kusema sio janga kama mtu ameingia amefeli. Comedy ni biashara kubwa sana ambayo bado watu hawajaitazama. Kwa hiyo ni biashara ambayo kama wewe ni msomi ushamaliza kila kitu ukawa na elimu na degree, kwako ni biashara nyepesi sana. Kwa sababu zinahitajika content kwa ajili ya kuandika, zinahitajika ideas za kila siku. Kwa kama umesoma, kama una akili zako za elimu na nini na nini, huku ni comedy ni nyepesi sana. Pia comedy ni talent ya leo ambayo umezaliwa nayo. Kwa ukichanganya na hivyo vitu viwili umekuwa navyo na nini na nini, comedy ni kitu chepesi sana.
Kwa sababu kama wote pia wamesoma, ila kwa wasomi naweza nikasema kwamba hawajaangukia bahati mbaya. Yaani ni kwamba wameona fursa huku kuna hela nyingi kuliko kwenda kukaa maofisini. Kukaa maofisini kuandika kama karatasi kulipa milioni 1, wakati huku milioni 1 unaweza kupata kwa wiki moja tu. Yeah.
Hebu niambie mnapataje pesa kupitia TikTok? Yaani nini ambacho kinawasababisha mpaka mnapiga hela kwenye TikTok?
Live.
Na naona sasa hivi kuna watu wengi wamekimbilia kwenye TikTok huko. Tena wachekeshaji mara nyingi wanadili sana TikTok. Hasa mtengenezaji wa vichekesho, I mean nyie hapo ambao mpo kwenye industry ya comedy, mnapata hela vipi? Kwa endorsement, kwa vitu gani? Kitu gani ambacho kinawasababisha kupiga hela?
Sisi mara nyingi tunapata fedha kwa njia hizi biashara zenu. Watu kitaka bwana, mimi nina duka langu la nguo, duka langu la wine na nini, promotions, mimi nitaingiza hela kupitia wewe mwenyewe. Kwa mashabiki zetu hawa wanatupatia hela. Hata TikTok tunaingiza hela kupitia live hizi, tunavyoingia live zile, bwana share link, I mean wanasema nitumie gift sio na nini ile. Kwenye TikTok ni ngumu sana kupata hela. Ni ngumu kwa sababu unahitajika uchaa na kuomba sana na kujuana na matajiri pia. Lakini katika hizi njia za social media zote kwa sababu tu matangazo namna gani vipi basi. In case labda una YouTube basi.
Na wasanii wanawatumia sana sasa hivi kwenye kupromote muziki yenu.
Sana.
Kwa yani kupromote muziki yao.
Sana.
Unahisi kwa nini? Kwa sababu ya numbers tu au kwa sababu tu ni
Comedy imefikia pazuri sana. Watu wanawasikiliza sana ma comedian. Na nahisi tu kwa sababu macomedian bado hawajakaa katika level nzuri, ila nahisi hata katika chat tunaweza tukawapindua wanamuziki.
Yeah. Kwa nini mtawapindua hata muziki? Ah, muziki wanapeleka moto. Sio unaona kina Mario wanapeleka moto hao.
Ni kweli, si kwa sababu wameanza muda mrefu.
Yeah.
Yes, mafanikio ni ya muda mrefu sana. Wamechora muda na wanatakiwa warespectiwe, waheshimiwe sana kwa sababu michoro yao ya muda mrefu, mtu ana miaka 10, mtu ana miaka 6. So watu wengi kama sisi mafanikio tumeanza tuna miaka 2, wengine na mwaka mmoja, miaka 3, mafanikio yenyewe machalichali haya. Kwa hiyo naweza kusema ndani ya miaka 5 6 mbeleni comedy wanamuziki wajiandae kwa vitu vingine sasa.
Watakuwa wanajipanga.
Watakuwa wanajipanga, watutushia sana.
Hebu tuende kwenye masiara ambayo kidogo kama no serious. Hatuja kuona kwenye ndoa ya Jux. Kwa nini ulienda kwenye ndoa ya Jux? Hata ya South Africa, ya nani ya Nigeria.
Ya hivi ni Nigeria ifanyike?
Piga Nigeria alafu wasanii wameenda wamebusha kibao, sijawahi kumuona.
Yes, nimesikia ndege ilikuwa moja. Hivyo unataka mimi nikae wapi? Zuchu mwenyewe hajaenda.
Ah, sasa Zuchu sikamwakilisha Diamond.
Mimi nani? Hapana, kwa kweli. Hadi pale kile nikijiangalia siwezi kukaa kwa sababu mimi
Watu wa comedy wote unajua hatujawaona.
yes, hatusingetakiwa kwenda. Sababu sisi bwana kule tungechapa sana. Hivi unanipeleka mimi Nigeria? Tungechapa content ungefurahi. Yaani kwa kungekuwa na content ule mji wa Nigeria ule ungefurahi kila sehemu fresh mwanetu ungempeleka mwanya kule shuba miti zingepigwa kila mji wa Nigeria. Yaani ungejuta kutupeleka kwa sababu sisi kila kitu tunachukulia ni fursa. Yaani sisi hatuwezi kukaa eti leo tupeleke Nigeria tukakae tu ya mwezi tu hivi. Yo iko Nigeria, mimi sio mtu wa hivi. Mimi ukinipeleka kule nishawaza kitu. Na kama vile wakina Nasty Black walifika kama comedian wakubwa pale ndio ningepata fursa. Blaza.
Ungekichafua
Blaza na nikipeana tu mkono hivi mtu mmoja ananirekodi kule. Publisher kwa content.
mjini.
Nakuja huku Dar es Salaam na shoot kidogo na ziedit papa papa bonge la content na followers milioni 200, milioni 300.
Nakubali. Hivi una edit mwenyewe vitu vyako?
Kwa mimi mwenyewe.
Kwa nini una edit mwenyewe? Alafu hiyo issue nimekuta watu wengi ambao wanafanya comedy wana hizo mambo, wana edit wenyewe mitikasi yao na wanapeleka. Watu wa muziki huko wamekuwa mpaka ile director nini nini wachache sana.
Mimi hapana, mimi bwana mimi mwenyewe kwa sababu
Unajipata sana ukiedit mwenyewe.
kuna kitu nataka nikisikie, yani mimi napenda soundtrack sana kuliko kuongea mwenyewe. Kwa hiyo kuna soundtrack mtu hawezi kuzijua mimi ninavyotaka. Umeona kuna comedy za tofauti tofauti, kuna comedians wengine katika comedy zao zinakuwa na vichekesho vingi. Mimi sipendagi zile. Kwa hiyo napenda comedy yani joke, yani mimi nitafute sana joke. Yani unajua zile, yani kuna mfumo wangu mimi nautaka. Kwa hiyo hakuna mtu mwingine ana uwezo. Labda unieditie masuala ya YouTube zile video ndefu na nini, lakini hizi content hizi ndogo ndogo hizi sikupi edit.
Na una manager au unatarajia kuwa na manager?
Management hapana. Nilikuwa nataka niwe na management.
Ugumu umekuja wapi?
Ugumu unakuja management bwana. Hatupati tu watu sahihi, tunaweza kusema kitu kama hicho.
Lakini pia katika masuala ya management inahitajika mikataba mingi sana. Tuelewane. Kwa hiyo katika swala zima la management nikiwiwa tamteua tu management yangu mmoja, naomba mkae tuondoke naye.
Ili mambo yaende.
Yeah.
Waga unajibu DM mara nyingine watu wakiwa
Mimi ndo comedian nahisi ni koloko sana katika kuchat. Napenda kuchat na kucomment sana na kulike. Yaani ni mtu wa hivyo. Kwa hizo DM hizo mtu yeyote akini DM yani anajua ajue kabisa mimi naona. Yeah.
Unamwambia nini underground ambaye anategemea, anajua kwa ili mimi nifanikiwe, unajua mimi naimba sana, kwa mfano mimi nachekesha sana, mimi nadili sana na mambo fulani hivi ya mitandao mitandaoni, nataka kufanikiwa, lakini ili nifanikiwe inabidi ni DM msanii, ni DM Jux au ni DM Diamond, ni DM. Unamwambia nini huyo mtu ambaye kwenye kichwa chake anafikiria inabidi DM watu mambo yaende?
Yuko correct, lakini kila msanii sidhani kama alitoka kwa sababu ya mtu fulani. Kama ulitoka kwa sababu ya mtu fulani ndo kama hivyo akina Ibra hapo wanalialia. Ushaelewa vizuri.
Na wewe ndo mambo hayo yatake, mambo ya management.
Mimi ndo sitaki kabisa vitu kama hivyo kwa sababu naona kabisa yani hapa tunaharibiana future. Of course ni kwamba mafanikio yani yanavyokujaga ni si kwamba wewe mwenyewe hata utarajii. Kwa hiyo wewe anza tu kufocus na vitu vyako. Kama kweli mtu ana nia ya kukusaidia, lazima tu akuone. Akikuona atakuhelp. Kitu kama hicho. Lakini kusema eti kwamba eti kumDM eti Joti ndo atakusaidia katika sanaa yako, anaweza kukupokea, anaweza kufanya naye content, lakini usiongezeke, yeye akaongezeka maradufu. Yeah.
Hizi management ambazo huwa zinawatoza wasanii pesa. Kwanza turudi kwanza, kuna kipindi nilikuwa nakuona unaimba imba. Magoma yako wewe unaimba ni masiala au unaimbaga serious? Naingia mimi naimba nataka niwapelekee mawe.
Mimi marafiki zangu sana wengi ni wasanii. Kwa hiyo nikiingiaga studio hivi nakutana na mabiti, manini, manini. Zile biti zile nazikubali sana. Sometimes nikizisikia zile beat na feel kama angeingia darasa humu.
Na mimi ndo ninavyosikiaga, nasikia kama mtu fulani leo anajifanya darasa darasa fulani.
Sasa kuna vitu nikiasikia hivi, naanza hapa ningekuwa darasa hapa, hapa ningekuwa Jux, hapa ningekuwa nani. Kwa yale mawazo sometimes darasa siwezi kumpata. Kwa sababu niingie mwenyewe. Nichane na vuruga tu mwenyewe. Na chana mwenyewe alafu natulia zangu kimya.
Na unazipelekaga YouTube.
Napeleka, nafusiwa sana na watu. Bwana hii ngoma kali na nini? Naambia bwana hii nimeiga bwana. So tumsikie darasa huu. Yeah.
Na watu wanakuwa wako serious, wale wanataka kuenjoy zao.
Unaona da.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako mwanangu.
Shukrani sana.
Yes, nimeenjoy sana na safari ya Kaka Bajaji kuja mpaka huku, nilikuja kwa sababu ya kupiga story na wewe, na mimi ni mmoja wa watu ambao wanafuatilia sana comedy.
Nakubali.
Yes, na nimekupigia simu na nilikwambia mimi huwa nakufuatilia sana.
Okay. Yeah, kweli.
Yani in short, mtu yote anayefanya vizuri Kaka Bajaji yuko karibu naye.
Kubali.
Na sauti hii inasikika 88.1, chimbo moja tu la kijanja, Planet Bongo, East Africa Radio, East Africa TV kwenye Planet Bongo.
Nakubali. Nakubali. Nakubali.
Yes, watu wanakupataje kwenye mitandao manini?
Mr. Black underscore G Instagram, TikTok Mr. Black underscore G, YouTube Mr. Black underscore TZ.
Yeah.
Yeah.
Okay. Neno moja la kumwambia msanii ambaye ya mchekeshaji ambaye ana ndoto za kuja kuwa kama Mr Black.
Hataki kuwa kama mimi.
Yeah.
Mimi bado najitafuta. Ila ninachomwambia kwamba mafanikio yoyote yanahitaji nguvu nyingi sana.
Yeah.
Kama unashindwa kusali, roga, toa kafara, ila kila jambo linahitaji uwe serious mara mbili yake. Jifunze kwa watu ambao wamekutangulia, watu ambao wamefeli, wewe jifunze hapo hapo kwamba walipofeli wewe hutakiwi kufeli.
Yeah.
Kisha kama unataka kuroga, roga ukiwa serious sana. Kama mwenzako ulimsikia aliroga afu hajafanikiwa sana, wewe roga ufanikiwe sana.
Roga mpaka mwisho.
Akihitaji kafara watu wawili, sio wazazi wawili, toa wanne, mama mdogo, shangazi. Unajua, sio akihitaji figo za watoto, wewe toa wewe zile figo za watoto za watu wazima, ni changanya hadi mganga mpaka apagawe.
Na kama unasali sali sana.
Kama unasali toa sadaka sana. Mwenzako anasema watu wa fungu la 10, toa fungu la 30. Yaani kuwa na sifa katika mafanikio ili mradi ukiondoka umeondoka. Yeah.
Bwana, big time mwanangu.
Shukrani sana.
Mimi nimefurahi sana mwanangu.
Karibuni sana Mbezi ndugu zangu.
Salute sana. Next time tutakuja.
Hello, mambo vipi? Kwa majina naitwa Mr. Black, mimi nilipo hapa nusu mdondoke, nipo katika kibajaji chetu ambacho hiki kibajaji ndio tumekidhamini sisi kama sisi. Mimi kama unavyoniona hapa ni owner wa bajaji. Kwa hiyo utakapoona bajaji yoyote kokote pale ni sisi hao East Africa TV, Planet Bongo, si ndio? Planet Bongo tuko mahali hapa. Usiogope. Piga mkono, tutakuhoji wewe kijana ambaye umefanikiwa.
Nani mwenye kibajaji?
Oya.
Tende nilio kimbezi kimara.